Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Vile vile nahyu shari an sabbi sultan, au Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kutukana viongozi, wazajruhu, na kumkemea, liman waka fi dhalik, kwa yule ambaye atakayeingia katika hilo. Yaqulu Anas radiyallahu ta'ala anhu, Anas radiyallahu ta'ala anhu asema, nahana kubarauna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wametukataza wakubwa zetu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu la tasubbu umaraakum, msiwatukane viongozi wenu. Sasa kijana huyu Muhammad Bachu anaelewa hali maneno ya salaf. Ndio na sisi tukiwaambia kila siku kwa mfumo unaokwenda nao na manhaji mnaokwenda nao si manhaji ahli sunna, lakini mwashindana. Angalia umeingia wapi. Sasa katika manhaji ahli sunna wal jamaa,
Lazima tuamrizane ukweli. Tulichukia, tulikasirika, tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya 8 katika nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele? Tukalaani sana.
kwa ile hadithi ad-dinu nasiha, katika faida ambayo iko katika Jami Shu'ab al-Iman lil-Baihaqi rahimahullah, qala Abu Uthman Az-Zahid, fansah lisultan, mpe nasaha kiongozi, wa akthir lahu min ad-du'ai bis-salahi war-rashad, na ukithirishe katika kumwombea dua, dua njema na Allah amuongoze, bilqauli wal amal wal hukm, kwa neno na kitendo na hukmu. Fa innahum, hakika, idha salahu salaha al-ibadu bisalahihim, watakapokuwa wazuri viongozi pia waja watakuwa uzuri kwa ule uzuri wa viongozi wale. Wa iyaka, ole wako, antadwa alaihim billa'na, ole wako kuwaombea viongozi laana kama alivyofanya ukijana Muhammad Bachu. Fayazdadu sharra, wakazidisha shari. Wayazdada albala'u ala almuslimin, na ikazidi balaa kwa Waislamu. Walakin du lahum bitawbati, lakini muombeeni dua kwa kutubu. Fayatruku sharra, ili aache shari. Fartafi albala'u ala almu'minin, iondoke balaa kwa waumini. Sasa katika manhaji ahli sunnah wal jamaa, viongozi wanaombewa dua za kheri, lakini huyu katika ile video yake anaombea dua mbaya na kuhamasisha watu katika jambo hili ambalo ni jambo baya sana. Sahihi si katika manhaji ahli sunnati wal jamaa. Na tumkumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim, aliposema man daa ila huda, yule ambaye atakayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajri mithlu ujur man tabi'ahu, atapata ujira mfano ujira atakumfuata yeye. La yanqus min ujurihim shay'a, haitopungua katika ujira wao chochote. Wa man daa ila dhalala, Na yule ambaye atakayelingania katika upotevu, kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu, atapata madhambi na mfano madhambi atakomfuata yeye. La yanqus dhalika min athamihim shay'a, haitopungua chochote katika madhambi yake. Kuna shawazi jambo la hatari. Sasa hivi unavyolingania wewe, unalingania katika manhaji kikhawarij, si manhaji ahli sunnati wal jamaa. Kwa kumalizia nasaha yangu hii kwa kuipeleka kwake yeye mwenyewe mlengwa mkuu Muhammad Bacho, na ile misikiti ambayo itakomwalika yeye na wazazi na vijana, tusikize wanachuoni wetu ambao wao wanasema kila siku Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ni shekhe wetu, na wanastadili naye kwa mambo mengi, lakini kusema la ukweli si wa kweli katika madai yao. Wadaawa idha lam yuqimu alaiha bayinatun ahluha ad'iya, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kutoa madai bila kuleta hoja, basi huyu ataitwa ni mtu wa madai. Ibn Uthaymeen rahimahullah alikuwa katika manhaj ahli sunnah wal jamaa, hakuwa na fikra kama anazokuwa fikra za huyu kijana, fikra ya kutukana viongozi na kuwakashifu viongozi hadharani ni katika manhaji ambayo Ibn Uthaymeen rahimahullah hakuwa katika manhaji hii. Namalizia na maneno Ibn Uthaymeen rahimahullah kumkumbusha kijana huyu, na haya ndiyo maneno ya wanachuoni wetu. Ibn Uthaymeen rahimahullah katika risala yake Huququ Rai Waraiya ana maneno mazuri sana. Anasema maneno haya yafuatayo. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen rahimahullah, hikma ya kusikiza viongozi, alhikma fi dhalika biqawli, akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, fallah Allah fi fahmi manhaji salafi salih, na usia na Allah subhanahu wa ta'ala katika kufahamu ufumo wa wema waliotangulia, manhaji salaf fi taamuli ma'a sultan, kuamiliana na viongozi, kuamiliana na wenye kutawala, wa alla yutakhadha min akhta'i sultan sabilan liitharati nnas, isifanywe ikatafutwa sababu, ikatafutwa makosa ya viongozi ili ikawa ni njia ya kuleta fitna na kuleta balbala, kama kijana huyu ambapo alivyotaka kufanya hilo jambo na kuhamasisha watu. Wa ila tanfiri alqulubi an ulati alumur, na kuzikimbiza nyoyo za watu kutokamana na viongozi wenye kutawala katika mambo yao. Fahadha ainul mafsada, asema hii ni kiini cha mafsada. Wa ahadu al-ususi allati tahsulu biha alfitnatu baina an-nas, na ni moja katika misingi ambayo inapatikana fitna baina ya watu. Ibn Uthaymeen huyo, kama anna mal alqulubi, kama vile kujaza nyoyo, ala ulati amri, kuzijaza nyoyo watu wakawachukia viongozi, yuhdithu sharra wal fitnata wal fawdha, itazalikana na italeta shari na fitna na fujo, kama vile alivyofanya katika ule msikiti, na kuleta fitna na faudha. Wakadha vile vile mal'ul qulubi ala ulama, Kujaza nyoyo watu kuwachukia wanachuoni. Yuhdithu at-taqlila min sha'ni al-ulama, itazalikana na kuleta kuwadharau wanachuoni, kuwadharau hali ya wanachuoni. Wabitali at-taqlila min ash-shari'ati allati yahmilunaha, na vile vile kudharau kile ambacho sheria walichokibeba. Na hivi ndivyo walivyofanya mashekhe zake huyu, wale wa kikhawarij, kuna Qaradawi na wengineo. Maulama walivyobainisha wakawa ni kuwatusi wanachuoni na kuwaambia ni ulama usalatin, ulama ulhidh wal nifas. Wakazungumza maneno mabaya kwa kuwatusi wanachuoni, wakasema la yafqahuna alwaqi, hawajui hali halisi ya ulimwengu. Yakuli Ibn Uthaymeen, fa idha hawala ahadun, pili atakapojaribu yoyote, an yuqallila min haibati alulama, kuangusha cheo cha wanachuoni, wa haibati ulati al-amri, na kuangusha cheo cha wenye kutawala katika mambo, dhaa ash-shar'u wal amnu, sheria itapotea na amani itakosekaniwa. Na hivi ndio wanavyotaka hawa watu hawa. Lianna an-nasa idha takallama al-ulama, lianna an-nasa in takallama al-ulama, kwa sababu watu wanachuoni wakizungumza, lam yathiqu bikalamihim, itakuwa hawatakuwa na thika na maneno ya wanachuoni. Wa in takallama al-umara'u tamarradu ala kalamihim, na vile vile wakizungumza wanachuoni, wakizungumza wa viongozi, watakuwa wenye kuwaasi juu ya maneno yao. Fahasala sharru wal fasad, itakuwa ni kupatikaniwa shari na ufisadi. Falwajibu, Uthaymeen amalizia sema jambo la wajibu, anandhura madha salaka salaf, tuangalie vipi, tuangalie salaf walishika njia gani, tijaha dhawil sultan, kuelekea viongozi. Wa an yadhbita al-insanu nafsahu, na vile vile mtu adhibiti nafsi yake. Wa an ya'rifa al-awaqiba, aangalie mwisho wake utakuwa ni vipi. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Mwamfahamu mahizbi, wadai tu. Waliyu'lam anna man yathuru, na ijulikaniwe kuwa yule ambaye mwenye kuleta fitna, mfano kama kijana huyu, inama yakhdimu a'daa al-islam, hakika huyu anawafanyia kazi na kuwatumikia maadui wa Uislamu. Falaysat al-ibratu bithawra wala bilinfial, mazingatio si kuwa na fujo, kuleta mapinduzi, kuleta maandamano, kuleta hamasa, bali al-ibratu bilhikma, mazingatio watu watumie hikma. Haya ni maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, lakini ni mengi ya kuzungumza. Lakini kama nilivyosema kuwa nasaha naitoa kwa misikiti ambayo watakaomwalika, tusifanye khiana kwa Waislamu. Huyu si mtu wa sunna. Tusifanye khiana kwa Waislamu, tuwe wa kweli. Vile vile wazazi, tusipeleke watoto wetu wakienda kusikiza. Vile vile vijana, kwa sababu ilmu hii yachukuliwa kwa watu wake. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ilmu yachukuliwa kwa watu wake. Sasa huyu ana fikra za kikhawarij, ana fikra mbaya. Sasa ni wajibu kwetu sisi kutohudhuria. Hii ni nasaha tunaitoa. Najua watazungumza, waache wazungumze, lakini tushazungumza. Shi'tum am abaitum, wakasirike wakatae, lakini tushazungumza. Huu ndio uhalisia kuwa kijana huyu si katika ahli sunna, ni katika ahli bid'a wal ahwa. Hata akidai si katika huko.
Sasa kutoa nasaha ni kuwa ni jambo la kusikitisha. Huyu anakwenda kinyume na maneno ya Mtume, anaupinga msingi asamu wa taa, alafu leo anakaribishwa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Nadhani nitakomea kwa hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.